Kwa hiyo rajulun faraka aljamaa, mtu yeyote ambaye faraka aljamaata, amefarikiana na jamaa ya Waislamu. Jamaa ya Waislamu, sisi Waislamu tuna kiongozi wetu ambaye Uislamu unatutaka tumsikilize, Uislamu unatutaka tumtii, isipokuwa kwenye maasi. Hana maasi, anatuamrisha ni mambo ya mubaha yasiyo na uharamu wowote, sisi tuko chini yake yeye, basi sisi tutakikana tuwe na as-sam'u wa ta'a. Watu wameafikiana juu ya huyo imamu, ameshachaguliwa, ameshateuliwa, ameshapita, ameshatawazwa, asipatikane yeyote ambaye atatoka katika taa yake. Na atakapokuwa ametoka katika utiifu wa kiongozi wake huyo, huyu mtu ni mbaya sana huyu, usiulize habari zake huyu. Tunaelewana vizuri hapa jamani, eh? Sisi huku tuko chini ya Mheshimiwa Hussein, tuko chini yake. Wewe umependa awe hivyo, haukupenda ndo ashakuwa. Watakiwa umsikilize na umtii na usilete balbala. Usilete nini? Balbala. Acha chokochoko, wahimize watu juu ya taa kwa waliyul amri. Mheshimiwa Hussein ni waliyul amri. Sasa ambaye atafarikiana na jamaa hii ya Waislamu baada ya kuwa wameshaafikiana juu ya imam kiongozi, akatokea mtu ambaye faraka, akafarikiana na hii jamaa, imma kwa moyo wake au kwa itikadi yake au kwa maneno yake au kwa mwili wake au kwa ulimi wake, huyo yuko hatarini kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani aya 59 suratul Nisa ametuamrisha sisi juu ya masala ya as-sam'u wa ta'a li ulil amri, kwa viongozi. Akasema subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, atii'u Allah wa atii'u rasula, mtiini Allah na mtiini mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ulil amri minkum, na watiini wale waliokabidhiwa mamlaka ya mambo yenu, viongozi hawa al-umara wal hukam, kwa sababu hayatotengemaa mambo ya watu ya kidini na ya kidunia, hayatengemai mambo ya watu ya kidini na ya kidunia isipokuwa kwa kuwatii hawa viongozi. Tunawatii kwa nini sasa? Ni sisi ni wanyonge? Tunawatii ta'atan lillah, kwa hali ya kumtii Mola wetu Allah tabaraka wa taala. Tunawatii hawa na kuwasikiliza raghbatan fima indahu, kwa kutumai kuvipata vilivyo mbele zake yeye Allah. Tutaka pepo sisi. Tutawatii hao kwa sharti la kwamba wao wasituamrishe maasi. Wakituamrisha maasi, fala samaa wala taa, hakuna kuwasikiliza wala kuwatii. Lakini wamezungumza, wameamrisha mambo ya sawa, hayana uharamu wowote, kwamba jamani, Jumamosi ya mwanzo, Jumamosi ya pili, watu wasifungue maduka, wafanye usafi. Tunatakiwa tuwatii. Tunaamka tunafanya usafi. Haya tunafanya hii jambo la kiitikadi. Yaani salafi huyu salafi, kama hujaelewa haya au unayapinga haya, kama hujaelewa unabainisha, lakini umebainishiwa bado wapinga. Haya mambo ya kiakida ulizungumza kwenye semina ya vijana wa vyuo kwamba angalia jambo la taa wali al-amri kwenye vitabu vyetu vya aqida vyote vimetaja mlango huu. Tunakatazwa Tusifanye uasi. Turuhusiwi kufanya uasi kwa viongozi, wala kuwahimiza watu wawe dhidi yao, hilo haliruhusiwi kidini. Wana mapungufu, naam, sio malaika hao, na hii sio nchi ya kimalaika, hii ni nchi ya kiwatu, na watu wameumbwa ni madhaifu, kwa hiyo wana udhaifu. Allah anasema wa khuliqa al-insanu dhaifa, ameumbwa mwanadamu dhaifu. Kwa hiyo udhaifu ndio ukamilifu wake.